Lakini nimefika hapa mmenifanyia surprise. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nataka nikiri mimi kwangu natoka nikiwa nimeridhika kabisa na uadilifu wenu na uwezo wenu wa kufanya kazi. Yaani mkurugenzi, kama kuna watu wako hapa tuzo, hawa ni miongoni mwao kabisa. Fanya kazi nzuri, na kama ulikuwa unajaribia kama wanaweza madaraka, hawa madaraka wanayaweza. Nendeni tu mkawape ili waanze kufanya kazi. Lakini nirudie tena, mimi nimetoka nimeridhika kabisa na huu mradi, na kesho tunaenda kutoa maelekezo. Hizo fedha ambazo mmeokoa milioni 5 na kidogo, muende mkapaue hili darasa liishe, walau lipauliwe. Lakini sio kwenye kupauliwa tu, niwahakikishie pia naenda kufanya allocation ya budget, naenda kuwatafutia fedha za ndani kuwaongeza hapa, kwa sababu mmeniimpress. Kwa hiyo hatuwezi kupaacha hivi hivi. Hiyo ilikuwa ngumu, sijatoa mahali popote, lakini hapa lazima niwatafutie walau milioni 10 au 20 ili vyumba na vyenyewe viishe, watoto waweze kusoma hapa. Lakini la mwisho, walimu, mmenifurahisha sana. Mungu bariki, nimefika hapa nimemkuta madam hapa, mmenifurahisha sana, asante. Ndio shule sisi ni Watanzania na hawa walioko huko wote ni ndugu zetu, tuwatumikie tu. Kwenye kuwatumikia Mwenyezi Mungu atanyosha mkono wa fadhila. Hawa mabosi wenu kina Mzee Karugutu hawa, mkionyeshwa walikoanzia kazi, unaweza kumshukuru Mungu. Hii nchi lazima ijengwe na sisi wenyewe wa Tanzania. Tusitarajie kwamba kuna mzungu atakuja kujenga nchi, yuko na Marekani kuja kujenga nchi. Ndani ya muda mfupi tutakapopandisha uchumi, mambo yataanza kuwa mengine kabisa. Umeona Mheshimiwa Rais ameamua anapeleka umeme kwenye kila kijiji, mambo ambayo yalikuwa ni muujiza zamani. Pale Songa Mbele eti maji yanashuka hivi kwa bomba, wala hatupambwi hivi. Songa Mbele ilikuwa msitu, tunakaa pale tunafanya mazungumzo magumu. Kwa mimi niwaombe, endeleeni kuwa wazalendo, endeleeni kutumikia nchi yenu, endeleeni kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Na mzee, ukianza kupanga wafanyakazi bora, watu wana hii ndio wa kuangalia. Sasa hawana hivi nauli ya kufika kule Sikizi ya huwa ngumu na ni mara chache kufika, na kwenye sura mnawasahau. Wa hivi sio wa kusahau, kwa sababu ndio watu ambao wanatu impress. Mko wangapi huko mko mnasimamia huko? Watatu. Ah, nyinyi lazima niwape zawadi. Njoo niwashike mkono. Asante.
Nataka kuweka ubaguzi tena.
Lakini Mheshimiwa Diwani nakushukuru sana. Mheshimiwa Diwani nakushukuru sana. Umetusaidia sana kwenye
Kwa maana ya matumizi ya fedha wamejitahidi sana, kwa sababu kuna mahala kwingine tungekuta pamoja na wananchi kubeba mawe, ungekuta wameandikia tena mawe. Nimeyatafuta kweli mawe msijayaona, nimetafuta kweli kokoto humu sijaziona, nimetafuta kweli mchanga humu sijauona. Lakini kuna mahala kwingine unakuta watu wananchi wamebeba vile vitu, lakini bado tena kwenye makaratasi huku na kuna kikuta. Kwenye hilo hata mimi niwapongeze sana, wamejitahidi sana kwa kweli, kwa maana ya uadilifu.
Na vile vile nimpongeze mwalimu na wasimamizi wa mradi jinsi walivyoenda, kwa sababu wote ni wageni, hawajawahi kupata mradi na hawajawahi kusimamia chochote cha ujenzi tangu aingie kazini. Mimi kwangu nawapa hongera kwa sababu wamejitahidi kabisa. Siwezi kuwanyima hii hongera, niwape waziwazi kwamba wamejitahidi kulingana na mazingira yenyewe sio rafiki. Hongera kwao.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu aliyetujalia kufanikisha kukamilisha ujenzi wetu wa vyumba viwili vya madarasa. Na pili, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za ujenzi huu wa vyumba viwili vya madarasa katika shule shikizi ya Muungano. Na tatu, tunapenda kuwashukuru sana viongozi wote kuanzia ngazi ya wilaya, kata, kijiji kwa ushauri na mawazo chanya ili kufanikisha ujenzi wetu. Na mwisho, tunapenda kuwashukuru sana wananchi wote kwa moyo wao wa uzalendo katika kujitolea katika shughuli za ujenzi. Tunaomba waendelee na moyo huo wa uzalendo ili tuweze kuijenga Muungano na Songa Mbele mpya.